Kama ulidhani sehemu hatari zaidi katika bahari ni Bermuda Triangle peke yake, basi unakuwa umekosea. Kwani kuna bahari nyingine inayoitwa Devil's Sea. Bahari ya Ibilisi ama Devil's Sea pia inajulikana kama Triangle of Dragon, Triangle of Formosa au Pacific of Bermuda Triangle. Ni eneo la Pasifiki karibu na kisiwa cha Miyake, takriban kilomita 100 kusini mwa Tokyo, Japan. Kulingana na simulizi mbalimbali za Kichina, zinadai kuwa kuna dragon wanaishi chini ya uso wa maji katika eneo hilo. Dragon hao wanadaiwa walizishambulia meli na boti ambazo zilisafiri na kupita eneo hilo na kumezwa baharini. Ndio sababu kubwa eneo hilo kuitwa jina la pembe tatu ya Dragon ama Triangle of Dragon. Simulizi hizi zinaanza miaka 1000 kabla ya Kristo, na tangu wakati huo kumekuwa na ushawishi mkubwa juu ya matukio mbalimbali ambayo yanatokea eneo hilo. Tangu zamani katika lugha za Kijapani, eneo hilo huitwa Manoumi, ambayo tafsiri yake ni kuwa bahari ya shetani. Hilo ni jina la asili ambalo ilipewa sehemu hiyo na watu wa enzi za zamani katika ukuaji wa umaarufu wa hadithi za ushirikina na ajali zisizoeleweka baharini. Tangu wakati huo, Wajapani waliogopa kusafiri kwa bahari na kupita sehemu hii mbaya zaidi baharini. Inaaminika kwamba Kublai Khan, Khan mkubwa wa tano wa ufalme wa Mongol, alijaribu kuingia Japani mara mbili mnamo mwaka 1274 na mwaka 1281, lakini alishindwa kuivamia nchi ya Japani katika majaribio yote hayo na hata kupoteza wanajeshi zaidi ya 40,000 na vyombo kadhaa katika eneo hilo la Triangle of Dragon. Simulizi nyingine zinasema kwamba ni kwa sababu ya zoruba au vimbunga vilivyotokea katika eneo hilo. Watu wa Japani waliamini kuwa Mungu aliokoa ardhi yao kutokana na kuvamiwa na maadui, na wakaanza kuamini hadithi hii hata zaidi na zaidi. Hadithi nyingine ya kutisha kabisa ni kutokea kwa mwanamke katika eneo hilo la Devil's Sea au Triangle of Dragon. Kuna hadithi kwamba wakati wa karne ya 19 kuna mwanamke alionekana akisafirisha meli juu ya bahari ya Ibilisi. Chombo hicho kilifanana kabisa na vifaa vya kijadi ambavyo Wajapani hutumia kwa ajili ya kufukizia uvumba. Lakini chombo hicho hakikujulikana kilipoelekea na ni nani yule mwanamke ilibakia kuwa hajulikani. Bahari ya Ibilisi wakati mwingine hufikiriwa kuwa mahali pa kupendeza na kuvutia sana, ingawa madai haya yanaleta ukakasi mwingi miongoni mwa watu, wanasayansi pamoja na watafiti mbalimbali wa mambo. Ukubwa wa eneo hili hutofautiana na ripoti mbalimbali, na ripoti juu ya eneo hili zinaanzia miaka ya 1950. Kadiri ya ripoti mbalimbali zinavyopatikana zinaelezea kuwa eneo la Devil's Sea lipo kilomita 110 sawa na maili 68 kutoka sehemu isiyojulikana ya pwani ya mashariki ya Japani. Na ripoti nyingine zinasema kilomita 480 na nyingine kilomita 300 kutoka pwani ambayo ipo karibu na Jima. Eneo hili linatajwa kuwa eneo la hatari zaidi kwenye ramani za Kijapani. Kulingana na kitabu cha Charles Berlitz, mfano kile cha The Bermuda Triangle cha mwaka 1974 na Triangle of Dragon cha mwaka 1989, anasema kwamba katika miaka ya amani kati ya mwaka 1952 hadi 54, Ujapani walipoteza vyombo vya kijeshi vipatavyo vitano na wafanyakazi. Pia jumla ya watu zaidi ya 700 wamepotea katika eneo hilo, na ikabidi serikali ya Japani kupeleka chombo cha utafiti na wanasayansi zaidi ya 100. Waliandaa bodi ili waweze kujifunza kuhusu bahari ya Ibilisi ama Devil's Sea zaidi. Baada ya tafiti zao, walibaini kwamba meli hii pia ilitoweka na hatimaye eneo hilo kutangazwa kuwa eneo hatari zaidi katika bahari. Kwa mujibu wa uchunguzi wa Larry Kusti, vyombo hivi vyote vya kijeshi pamoja na vyombo vya uvuvi vyote vilipotea sehemu hiyo na baadhi yao walipotea nje ya bahari ya Ibilisi. Pia wanasema kuwa wakati huo mamia ya boti za wavuvi zilipotea karibu na Japani kila mwaka. Chombo cha utafiti cha Kijapani ambacho Berlitz alikitaja kinaitwa Kaiyo Maru namba 5 kilikuwa na wafanyakazi 31 ndani.
Wakati wakichunguza shughuli za volkano ya chini ya maji karibu kilomita 300 kusini mwa bahari ya Ibilisi, sehemu hiyo iliharibiwa na mlipuko wa volkano mnamo Septemba 24 mwaka 1952. Baadhi ya taarifa zilizopatikana katika upotevu wa angalau wa meli moja ilituma taarifa fupi kabla hajapotea. Boti nyingine saba zilikuwa boti ndogo za wavuvi waliopotea kati ya Aprili 1949 na Oktoba 1953 mahali fulani kati ya kisiwa cha Miyake na Iwo Jima, umbali wa kilomita 1200. Mwaka 1995, mwandishi wa Kimarekani Larry Kusche alichapisha kitabu cha The Bermuda Triangle na kudai ni siri iliyotatuliwa kupitia kitabu cha Beltz, madai kuhusu Triangle Bermuda na Triangle of Dragon. Uchunguzi wa Kusche ulidai kwamba vyombo vya kijeshi vya Baltiz vilikuwa vyombo vya uvuvi na baadhi ya wale waliotajwa na Baltiz walikwenda nje ya eneo linalotafsiriwa kama Triangle of Dragon. Kusche pia aliandika kwamba chombo cha utafiti cha Kijapani hakikuwa na wafanyakazi 100 lakini walikuwa 31 tu. Pia volkano chini ya bahari ilifanya uharibifu mnamo Septemba 24 mwaka 1952. Katika kitabu cha mwaka 1974, kitabu cha mauaji cha Daniel Cohen, akiwa mwandishi wa chapisho hilo, alisema kwamba taarifa za hadithi za hatari ya Triangle of Dragon zinarudi kwenye karne nyingi zilizopita huko Japan. Uharibifu wake maarufu ulikuwa ule wa chombo cha Kaiyo Maru namba 5, chombo cha utafiti wa kisayansi kilichopotea na kupoteza watu wote mnamo Septemba 24 mwaka 1953. Kwa historia hiyo ya ajabu, watafiti wanatarajia kuwa na habari zote juu ya somo, hasa kutoka nchini Japani. Utafiti uliofanywa na mtafiti mwingine Arthur Bryan kwenye makala mbalimbali na machapisho na magazeti kuhusu Triangle of Dragon ulidumu kwa miaka 20 baada ya kupotea kwa Kaiyo Maru namba 5. Kwa tafiti za watafiti mbalimbali, wanasema hii siyo hadithi ya kutengenezwa. Utafiti pia unachunguza mabadiliko ya asili ya mazingira kama sababu ya matatizo mabaya kama hayo katika Triangle of Dragon. Moja ya ufafanuzi huu ni sehemu kubwa ya gesi ya methane inayojitokeza chini ya bahari katika eneo la Triangle of Dragon. Hydrated methane gas huwa inalipuka kipindi joto lake linapokuwa juu ya nyuzi 18 za centigrade ama Fahrenheit 64. Hydrated methane gas inaelezwa kama amana ya barafu ambayo inasababisha barafu kuondoka chini ya bahari na kuyeyuka na kutengeneza viputo ama bubbles juu ya uso wa maji, hivyo kuonekana kama maji yanataka kuchemka. Mlipuko huu wa gesi unaweza kuingilia upesi na kuweza kumeza meli kwa urahisi na kuacha masalia tu. Maelezo mengine ya shughuli hii ya paranoma inaweza kuwa volkani ambayo ni ya kawaida sana katika eneo hili. Hii inaelezwa ni tabia nzuri kwa visiwa vidogo katika Triangle of Dragon, ambayo mara nyingi visiwa vipya vinaonekana kutokana na volkano zote mbili na shughuli za kuvutika kwa gamba la dunia. Inapaswa pia kuzingatiwa kuwa kwa sababu eneo la Triangle of Dragon halijawekwa kwenye ramani yoyote ya ulimwengu rasmi, na hili ndio jibu la swali la ukubwa wa mzingo wa eneo na jinsi ya utoaji taarifa kwa nini hutofautiana kutokana na mwandishi mmoja hadi mwingine. Kuna Triangle of Bermuda na Triangle of Dragon katika machapisho kadhaa yanaeleza ni sehemu moja, ingawa ukweli ni kwamba hizi ni sehemu mbili tofauti. Pia Devil's Sea ya kwanza kupewa jina ni ile ya Japani, lakini Bermuda Triangle ya Atlantic Sea imekuwa maarufu zaidi kwa jina la Devil's Sea kutokana na matukio yake ya kutisha, ambapo vyombo vingi kama meli, boti na ndege zikiwa zimepotelea katika eneo hilo la Bermuda Triangle. Hiyo ndio bahari ya Ibilisi ama Devil's Sea. Kwa makala nyingine motomoto, subscribe channel yetu tuendelee kujifunza mambo mbalimbali. Asante.